Kwanza unavyosema return ni taarifa, ni nasema ni information, ni ile taarifa tu kwamba mwezi huu nimenunua nini na nimeuza nini.
Kabisa.
Hiyo tu ndio maana ya return. Kwa hiyo kwa wale wote waliosajiliwa katika kodi ya ongezeko la thamani, kila mwezi, kwa mfano leo ni tarehe 20 mwezi Machi, anapaswa kuwasilisha taarifa za mwezi uliopita. Huu ni mwezi Aprili. Kwa hiyo anapaswa kuwasilisha taarifa za kuanzia tarehe 1 Machi hadi tarehe 31 Machi kwamba amenunua nini na ameuza nini. Na kuna kodi, tunaposema kodi ya ongezeko la thamani ni kwamba katika manunuzi yako, katika kununua kwako na kuuza kwako kuna kodi pale ya ongezeko la thamani ambayo mara nyingi inakuwa ni kuna asilimia 18 kwa kiwango cha 0, yes, na kiwango ambacho kimesamehewa kwa maana ya exempt. Kwa hiyo katika kabla ya tarehe 20 ya mwezi kwa maana ya leo, yule yeyote mfanyabiashara yeyote aliyesajiliwa katika kodi ya ongezeko la thamani anapaswa kuwasilisha taarifa zake za kuanzia tarehe 1 mwezi Machi hadi tarehe 31 Machi, ambayo itakuwa inaonyesha amenunua nini na ametoza katika yale manunuzi yake, ametozwa shilingi ngapi, na alipouza na yeye ametoza shilingi ngapi. Ile utofauti ndio kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo hizo taarifa ndio inaitwa return.
Lakini kwa kuongezea moja kwa moja kwenye swali lako ni kwamba huu mfumo wa uwasilishaji wa ritani tunasema ni mfumo mpya kwa maana ya kwamba umefunguliwa kwa sasa. Hapo nyuma ulikuwepo mfumo, lakini haukuwa huu wa kielektroniki, kwa maana sasa hivi tumeurahisisha zaidi. Kwa hiyo ni mfumo ambao umeanza. Matokeo yake tunakwenda kuyaona yatakuwa chanya sana, kwa sababu hii ndio ritani ya kwanza ambayo inabebwa ndani ya huo mfumo. Kwa hiyo baada ya kumaliza tutaona tofauti ya ule mfumo tuliokuwa tunautumia mwanzo na huu wa sasa hivi umekaaje. Lakini kwenye changamoto, kitu kipya chochote kinachoanza lazima kiwe na changamoto. Lakini kama mamlaka ya mapato tumejipanga kupokea hizo changamoto na kuwasaidia. Kwa hiyo zile changamoto ambazo wanakutana nazo, kwa sababu ndo tuko kwenye kipindi cha kufaili na mwisho ni leo, maana tutakuwa tukipokea malalamiko yao na taarifa zao kwamba changamoto ni nini, alafu tutaangalia namna ya kulisolve.
Leo ndio siku ya mwisho na mpaka sasa hajachelewa, bado inawezekana kwenda kutimiza wajibu wake. Kwa sababu gani? Ana muda, bado ana muda, kwa sababu kuanzia sasa hivi nadhani tunazungumza karibia inaelekea saa 3 mpaka saa 6 kamili usiku ndio tunahesabu kwamba amechelewesha. Kwa hiyo hata kama akafaili saa 3 jio ile usiku, saa 4, saa 5, kabla saa 6 kamili usiku, bado hapa katikati ana uwezo wa kuwasilisha hizo taarifa au return pamoja na kufanya malipo yake. Anapokuwa ameshindwa atakutana na adhabu na riba ya kuchelewesha fedha za serikali. Na ni kiasi gani unaposhindwa kuwasilisha return, adhabu yake kwa mfano kama ni kampuni ni shilingi 225,000 au asilimia 2.5 ya ile kodi ambayo ameshindwa kuilipa au ameilipa hakuilipa. Alafu na kama na katika hizo mbili nasema samahani kidogo natumia lugha, nasema whichever is greater, yani kati ya hizo mbili kile ambacho itaonekana ni kubwa basi ndicho kitakacholipwa.
Okay.
Kwa hiyo kama ni 225,000 ndio itakuwa kubwa atailipa, lakini kama asilimia 2.5 ya kiasi cha kodi ambayo hakuilipa au kiasi cha kodi ambayo angetakiwa ailipe, basi atailipa kile ambacho ni kikubwa.
Aha.
Lakini kwa wale ambao ni wafanyabiashara ambao sio makampuni, adhabu yake ni 75,000
75,000.
kwa kila kipindi ambacho amechelewa.
Aha. Mara nyingi kunakuwa na sababu za wafanyabiashara, na tunaelewa kwamba hata kwenye makusanyo ya kodi nyinginezo hizi sababu zinakuwepo za kwa nini labda pengine uwasilishwaji wa au ulipaji unakuwa umechelewa.
Ndio.
Hapa kwenye ritani pia tunatarajia ziwepo sababu miongoni mwa wale ambao watakuwa wamecheleweshwa. Kwa jinsi gani ambavyo TRA mnakuwa mtakwenda kuzisikia na kuzisoti?
Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kilimanjaro tumejipanga kutatua zile changamoto ambazo zitajitokeza katika kipindi hiki. Pale tuna madawati matatu maalum ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile changamoto zinazoibuka kutokana na matumizi ya mfumo huu mpya tunaweza kuitatua. Ipo ofisi namba 5 pale. Ofisi namba 5 Specifically au tumeweka kabisa pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zinatokana na uwasilishaji wa ritani na matumizi ya mfumo mpya na masuala ya uelewa, kila mtu anafika pale na kuhakikisha kwamba changamoto yake tumeitatua. Kwa hiyo mlipa kodi yoyote ambaye atakuwa na changamoto ya kushindwa kuwasilisha hizo return asisite kuwasiliana na ofisi ya TRA. Ofisi ya TRA tutajua namna ya kumsaidia ili aweze kutimiza wajibu wake ya kuchangia serikali kwa kulipa kodi.
TRA mkoa wa Kilimanjaro inataka kuambia nini au pengine ina ujumbe gani wa jumla kwa walipa kodi kuhusiana na mfumo huu wa uwasilishaji wa ritani za VAT?
Tujitahidi kulipa kodi, na tumerahisisha mazingira na kila kukicha tunarahisisha mazingira ya ulipaji wa kodi, kwa maana tunataka mazingira yawe rafiki, yawe rahisi, lakini yawe kwa muda mwafaka, kwa sababu tukiangalia kodi kama kodi hatusemi ni kitu tu ambacho kila mtu anaweza kulipa kwa muda anaotaka yeye. Kwa hiyo kodi una muda sahihi au una muda stahiki wa kulipa. Kwa hiyo sisi tungependa kuwaasa tu kwamba kuzingatia wakati wa kulipa hiyo kodi kama tunavyoongelea leo kwenye return ya VAT. Huu ndo muda leo wa mwisho. Yaani kuanzia tarehe 1 alikuwa na nafasi, lakini mpaka kufikia leo tarehe 20. Kwa hiyo aweze kukimbizana na huu muda. Hizo changamoto ambazo ulikuwa unajaribu kuziuliza hapo awali, hatukatai, changamoto zipo, na anakaribishwa ofisini kuleta changamoto zake, kwa maana au kwa nini ameshindwa, sababu zake. Na kama mamlaka ya mapato tunalo jukumu ya kusikiliza, ya kuangalia na kuzisikiliza pia hizo sababu ambazo zimemsababisha yeye kushindwa kufanya hivyo.